Chochote amemaliza. Tukio la jana alikuwa poor arrangement, alieleweki, wamefanya imradi, wamefanya na waionekane. Leo kila mtu ameshuhudia, leo kila mtu ameona. Amekaa Dr. Philip Mpango ameenjoy Godi Yanga, nisiwe muongo, ameenjoy. Kwa hiyo unaona wananchi tumefurahi, wasanii wa kutosha. Jana mimi sijui kama unavyosema ameona Wamasai wanarukaruka, hata mimi pia nimeona Wamasai. Lakini leo burudani kila mtu ameshuhudia, kila mtu ameenjoy, kila mtu amefurahi. Rais anashuka kama Real Madrid vile umeona Mbappe alivyotambulishwa, anashuka pale ndi Engineer Hersi, Vice Arafati, Gharib GSM, anaitwa Djigui Diarra miaka mitatu matakoni katikati pale. Sijui umeelewa.
Wananchi wanataka ushairi.
Wananchi wanataka shairi.
Ndio.
Shairi.
Tupe shairi, tupe shairi.
Hapa nataka nisikie Yanga hiyo, au sio? Yanga kweli noma kama shoti ya umeme.
Yanga hiyo.
Aziz Ki Clatous Chama halafu na Pacome.
Yanga hiyo.
Golini hana huruma Dube mwana mfalme.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Yanga hiyo.
Golini hana makeke anajua kutupia.
Yanga hiyo.
Umwite Jean Baleke alafu Duke Abuya.
Yanga hiyo.
Kulia kuna kulala anapanda na kushuka.
Yanga hiyo.
Yao kwa sia tola kushoto Shedira Kiboka.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu tarehe 8 watatu kimbia.
Yanga hiyo.
E bwana, inatosha niongeze?
Natosha.
Inatosha. Tukutane tarehe 8. Tayari wameshashona sanda, tarehe 8 kuna kaburi. Wakija tutawakanda wataelezea vizuri. Tukutane tarehe 8.
Wanakuuliza umemwona Debra?
Debora. Sio Debra mnaita nyinyi. Hivi wewe kwenye jezi unaonaje?
Debora.
Na ukiandika pale kwa ukiangalia mpira za MTV unaandikaje? Debora, msijifanye wazungu. Debra, Debra mwisho utememata Debora.
Matamshi.
Matamshi yapi?
Anaitwa Debora.
Kama pronunciation yetu ya Kibongo sisi tunaita Debora. Debra waachie Wafaransa, waachie wazungu. You know what I'm saying my brother?
Kiwango chake umekiona?
Kiwango gani?
Kiwango chake.
Hakuna kiwango brother.
Alafu kwenye hicho kiwango nachokizungumza shekhe, ukumbuke kwamba jana katika wachezaji wao wote waliocheza vizuri nasikia Awesu Awesu, mara sijui yule alopiga faulu akafunga nani yule mtoto Barua, sio Barua.
Hi? Barua sijui ni barua sijui kibarua.
Sasa level ya Barua, level ya Awesu Awesu ni level ya timu ndogo kama KMC, sijui kama unavyoona JKT Tanzania na Mungo.
Safi kabisa.
Quality tunahitaji quality ya kina Ki Stefano. Yani tunaposema leo Pacome kapangua ngome, Pacome kweli, yani mchezaji international na anakuonyesha international wake, lakini unaleta quality za international hapo anazidiwa na kina sijui wanazidiwa na kina Barua, wanazidiwa na kina Awesu Awesu. Hivi leo Awesu Awesu ndio kuonyesha quality kuliko wachezaji vijeba walikuwa wanasema walikuwa wanatamba nao.
Sema kapiga goli Mbagala na Mbezi Debra.
Uwe Debora.
Yale ya kaka, subiri nikwambie kitu.
Debora, Debora.
Hajaanza Debora, ameanza Leander Somba Onana. Leo hii ambayo amemtimua. Alishafunga Simba Day. Kila mtu kasema tulieni ligi ianze. Mtajua kina Debora, kina Debra, kina nani. Ligi imeanza, kila mtu ameona undingingo aliocheza. Na safari hii kazi wanayo. Sisi tumejipima. Unajua sisi tumekuja kufuata sherehe, kucheza mziki na kuburudika mengine. Sisi tushaiona timu yetu ikicheza. Hao wamejana wamejazana kwa wanaona timu yao, ndio maana muda wote hawazi sherehe yao, ndio mara ya kwanza yule anajua.
Ndio mara ya kwanza. Na wamerudi hawana furaha.
Sasa
Sababu alishaiona Yanga ikicheza na wazungu, wamerudi nyumbani kwao hawana furaha. Wameiona Yanga imecheza na wazungu Augsburg. Yaani wakifikiria ile Yanga ilicheza na Augsburg, alafu na timu yao ilivyokuwa inarukaruka na APR. Yaani wanajua kitakachowakuta tarehe 8. Mimi nikwambie, jana kilichowaleta hapa sio kutambulishana dada na kaka. Kilichowaleta hapa watu walitaka kujua Israeli Mwenda akapewa mkataba kwenye peji, alafu hapa mtambulisho hakuna.
alafu huyu Godi, naomba tuliseme hii laana itawatafuna na itazidi na inaanza tarehe 8. Why Aishi Manula amemfanyia kitu cha unyama kama hichi? Yule mchezaji anatafuta maisha yake.
Vibaya mno.
Kwa nini hii laana itawatafuna? Ilianza jana anatambulishwa mchezaji jambazi aliyekimbia.
Kumtambulisha umtambulishi, kumwaga umwagi.
Hivi umeona yule jambazi aliyekimbia wakati anatambulishwa? Anaona hadi aibu, anapiga makofi. Jambazi wewe umjui?
Ah, mimi
Sikibu. Hapo anarudisha desturi yao ya mchezaji mkubwa kuliko timu. Hayo mambo Yanga yashapita. Sisi tuna wachezaji wakubwa na ana ukubwa kwenye timu yetu. Kubwa ni nembo ya Yanga pale peke yake.
Shughuli imekwisha.
Kibu Denis akirudi tutampa adhabu. Kiko wapi?
Wamemwomba msamaha.
Hajacheza jana. Yaani wao ndio wameomba msamaha Kibu Denis tu.
Wamemwomba msamaha Kibu.
Kibu anafanya last time. Mtoto mshenzi yule.
wamemwomba au yeye ndo amemsamehe?
Yaani kama una timu na unamwomba msamaha Kibu, hiyo sio timu tena.
Wao wamemsamehe.
Wamemsamehe kina nani?
Wana Simba.
Yeah.
Wao ndio wameomba msamaha bwana.
Eh bwana.
Rasta, semaji alituahidi Rasta leo. Umemwona Rasta?
Rasta
Msemaji Ally Kamwe alituahidi Rasta leo kutoka Ulaya.
lini Ally Kamwe amewahi kusema?
Rasta yupi huyo?
Msikia semaji?
Sijawahi kumsikia.
Rasta.
Alichotuahidi sisi ni timu nzuri ambayo tutakuja kuiona kwenye pichi. Na wote tumeondoka hapa tumeridhia kwamba timu yetu ni nzuri, yeyote aje.
Alafu subiri mwambie.
Swala la Rasta sio shida zetu.
Wala sio shida zetu. Sisi tuna quality kubwa sana, yani hatuwezi kuanzia mchezaji wa kawaida kama yule.
Rasta wa
Hatuwezi hata siku moja.
kwetu anapata namba wapi wewe?
Sisi tunatekenya, tukimaliza kutekenya wao wanaongeza pesa.
Yanga hamasa siku 4 viwanja viwili full house.
Hamasa siku 4
Full house viwanja viwili.
bado, yani kama light kama Dar es Salaam kungekuwa na viwanja vingine kama hii Benjamin Mkapa, tungeweza kujaza hata viwanja vinne. Hapa kilichobaki ni kwa wanayanga kwamba timu imerudi kwa wanachama vizuri. Wanachama sasa ni amri kwao kujisajili kwa wingi, kuihudumia timu. Haiwezekani 60,000 imejaa na kule kwenye 30 kumejaa, alafu wanachama wa Young Africans wanaosoma kwenye mtandao wanasoma 80,000, 60,000, 70,000. Sio sawa, sio haki. Kila mwana Yanga anatakiwa itendee haki klabu yake. Namna ambavyo inatupa furaha wote, basi tuihudumie kwa pamoja. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wana Yanga sasa hivi ni lazima kwenda kuitafuta kadi ya wanachama, tuihudumie timu yetu. Huu msimu huu hauwezi kuwa wa kawaida. Kama makamu wa rais kutoka Ikulu, yani kadi ya Yanga sasa hivi Ikulu ipo ujue. Kwa sababu makamu wa rais kachukua kadi yake na maana inaenda kuishi Ikulu.
Na hiyo ambayo umesikia hiyo ipo visible.
Yeah.
Kuna ile ya invisible.
Yeah.
Yaani mtu unajua utaki. Unajua mama hapa katika speech yake aliongea amesema wanangu wawili, mmoja Yanga mmoja Simba, kwa maana kamaanisha Majaliwa, kamaanisha na Dr.
Yeah.
Philip. Yeye mwenyewe anajijua Yanga, lakini
Yeye yuko kwetu.
Katikati.
katikati wapi anawaficha madunduka nao wajione wasijione wapweke.
Hawezi. Yeah.
Wasanii wamewakimbia, viongozi wanawakimbia. Sasa kama mama naye akiwakimbia za watabaki na nani?
Shukrani sana.
Amina.
Ila.